Mpaka dirisha la kupiga kura limefungwa saa 10. Kamishna, pole na majukumu kwanza.
Sema hongera na majukumu.
Hongera na majukumu.
Asante sana.
Tathmini ikoje mpaka hivi sasa?
Tathmini kwa ujumla niseme tu kwamba kwanza jiji liko shwari, vituo vyote vya kupigia kura ambavyo viliwekwa na Tume ya Uchaguzi au NEC viko salama. Na niseme tu kwamba zoezi hili ambalo tumehitimisha saa 10 alasiri hii lilianza kwa mchakato ulioanza tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo wagombea walizindua kampeni zao rasmi baada ya kutangazwa na tume kwamba zilitakiwa zianze 26 mwezi huu wa 8. Na toka wakati huo tuliingia kwenye chakamchaka ya kufuatilia wagombea ambao walikuwa katika ngazi tatu. Kuna wagombea 13 ambao walikuwa wanagombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tulikuwa na wabunge na madiwani, na wote hao walipewa fursa ya kunadi sera zao kwa ngazi mbalimbali maeneo mengine na ndani ya kanda. Katika kipindi chote kuanzia tarehe 26 mpaka tulipohitimisha jana kampeni hizo tarehe 27 mwezi Agosti, tulikuwa hatuna tatizo kubwa lililotokea kati ya jeshi la polisi na wagombea au na wanajamii. Na nianze kwanza katika hili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye alituwezesha kusimama kama Watanzania.
Baadhi ya majimbo wataanza kutangaza. Aina gani ya ushangiliaji ambayo mnaruhusu wapiga kura waanze kushangilia? Maana kuna ambao wataingia barabarani na kuanza kushangilia, pengine wakawakera wengine na kusababisha pengine ugomvi ama malumbano kati ya kambi moja na kambi nyingine.
Niseme tu kwamba aina ya shangilio ni shangilio lile ambalo haligusi haki ya mtu mwingine. Kuingia barabarani maana yake ni kuzuia watumiaji wengine wa barabara, na wengine wamekuwa jinga zaidi, wanachoma matairi, wanafikia mahali wanaweka mawe barabarani. Sasa huko ni kuweka vikwazo na sio shangilio. Shangilio ambayo sisi tutaliona ni la busara ni la watu kushangilia. Kama ni mheshimiwa diwani kwenye kata yake ashangiliwe, yule ambaye ni mbunge atashangiliwa kwenye eneo lake, ambapo eneo hilo kwa mfano tukisema Kawe, maana yake Kawe sio sehemu moja, sio barabara moja, watu bado wanaweza wakashangilia wakiwa nyumbani. Na ikumbukwe tulisema wapige kura warudi wapi? Warudi nyumbani. Ninaamini wako nyumbani. Kwa hiyo wakitangaza matokeo yote wataendelea kuyapokea wakiwa nyumbani.
Mpaka hivi sasa pengine kuna changamoto yoyote kama jeshi mmekumbana nayo kwenye zoezi zima hili?
Tuna changamoto moja ambapo tumemkamata kijana mmoja ambaye alikwenda pale Kimara akiwa amevaa kiraia lakini amebeba begi, lakini alitiliwa mashaka. Baada ya kumpekua alikutwa na kisu ambacho alikuwa amekiandaa kwa ajili ya kutendea uhalifu.